Kinachoeleweka hivi. Mtoto ameokotwa, umemlea, amekuwa, amefika kuwa mtu mzima. Marafiki wanatokea, wanamwambia hivi, pamoja hapa unaishi, hapa unaishi, huyu sio baba yako wala sio mama yako. Wewe uliokotwa tu ukaletwa kwenye hii familia. Kwanza wewe sio kabila hii, wewe ni mtu wa mahali fulani na fulani. Yule mtoto pamoja na ujana wake na kumsomesha na nini, atakapokuja kuwa mtu mzima, wamuone watu wanaamka kwenda kutafuta wazazi wao, wamuone muonagi watu wanaamka kwenda kutafuta baba zao mama zao. Ni kwa sababu amefika mahali ameambiwa huyu sio baba yako wala sio mama yako wala sio nani yako, wewe ni mtu tu uliokotwa. Mimi nakumbuka, na nyinyi ni shahidi, hata mzee wa kanisa nakumbuka, kijana mmoja alikuja hapa Shua, kijana mmoja anatoka Uganda. Yeye aliambiwa baba yake ni Mtanzania, ndiye mama yake alifaulu kuishi na huyo baba. Alipozaliwa akaambiwa wewe ni Mganda, lakini baadaye akaja akaambiwa kwamba hapana, wewe baba yako ni Mtanzania, alikuwa mwanajeshi, sasa alisharudi Tanzania. Yule kijana alitamani aone baba yake alipokuwa mtu mzima. Alikataa maisha ya Uganda, alitamani aone.